Zikiwa zimesalia saa chache tu kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, vigogo wa soka nchini Tanzania wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha dili la mshambuliaji Pa Omar Jobe, raia wa Gambia. Tayari mshambuliaji huyo ameshasaini mkataba wa miaka miwili na kutambulishwa rasmi, lakini mabosi wa wekundu hao wa Msimbazi wako bize kusaka kiungo mshambuliaji wa viwango vya juu kabla ya dirisha la usajili kufungwa rasmi usiku huu. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zaelezea kuwa mezani kwa mabosi wa Simba kuna majina ya wachezaji watatu ambayo yanachambuliwa kabla ya kupatikana star mmoja atakayepewa mkataba na klabu hiyo ya Msimbazi. Kocha Abdelhak Benchikha amewataka viongozi wa klabu yake kuhakikisha wanasajili kiungo mshambuliaji kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye eneo hilo. Ikumbukwe ya kwamba Simba kwa sasa wako kwenye mgogoro na kiungo mshambuliaji wake Mzambia Clatous Chama ambaye kwa sasa amesimamishwa kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Habari za ndani kutoka ndani ya klabu ya wekundu hao wa Msimbazi zinaelezea kuwa huenda msimu ujao kikosi hicho kitakuwa hakiko na mchezaji Chama ambaye mkataba wake unatarajia kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Licha ya Chama kuwa kwenye mgogoro na klabu yake kwa sasa yupo na kikosi cha timu ya taifa ya Zambia nchini Ivory Coast katika fainali za mataifa barani Afrika. Wakati hayo yakichomoza, kwa upande wake watani wa jadi Yanga wanasubiri ahadi ya viongozi kumshusha mshambuliaji mpya ambaye kwa sasa yaelezwa kuwa yupo safarini kutua nchini Tanzania muda wote. Mshambuliaji huyo anakuja kuchukua nafasi ya Hafidhi Konkon ambaye ameshindwa kuonyesha cheche zake kwenye kikosi cha wananchi hao wa Jangwani. Taarifa za uhakika zinasema kwamba kabla ya kufikia saa 6 kamili usiku Jumatatu hii kila kitu kitakuwa hadharani. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na gazeti la Mwananchi zinaelezea kwamba Yanga inakamilisha mazungumzo ya mwisho na mshambuliaji huyo kupitia mabosi wao, rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ambaye yuko nje ya nchi. Huo ndio utakuwa usajili pekee ambao unasubiriwa na kocha wa Yanga Miguel Gamondi ambaye ujio wa mshambuliaji utasaidia kuongeza ufanisi kwenye kikosi chake. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.